Kwa hiyo unasema Stevo ni lover boy.
Yaani ni mtu ukimwambia I love you basi anything atafanya.
Ah,
Akaulizwa, unataka mapenzi ama unataka kazi? Akasema anaenda kwa mapenzi. Akafall. So all three imekuwa ni mapenzi kufall kwake. Hata wakati tulianza kuwork na yeye nilimkalisha nikamuuliza, "Stevo, tell me the truth.
eh,
Ni nini imefanya juu manager wote hawezi kuwa wabaya?
Eh.
Nini imefanya ufail?"
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Hey, what's up, beautiful people? I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats with class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote and welcome to Mideyah TV. Na leo niko hapa nataka tuzungumze na Machabe. Tumekuwa tukiwaona wakitembea na Stevo Simple Boy, tumeona urafiki wao umekuwa ukinoga, lakini sasa tunaona Machabe anasema anataka kuachana na Stevo. Vipi Machabe?
Mambo safi, uko fresh.
Uko freshi? Aya, nataka kwanza tuanze kujua, tupe background story kutoka mahali mlianzana na Steve hadi mahali mumefika saa hii.
Kusema ukweli tumetoana mbali sana na Stevo.
Aha.
Stevo tumepitia a lot na yeye. Stevo tumeng'ang'ana sana maisha magumu.
Hmm.
Nilimpata kipindi alikuwa ananiomba fare arudi ushago akiwa side ya Kibera.
Eh,
So nikamwambia Stevo, hauwezi omba fare urudi na wewe ni brand. But tunaweza fanya kitu yenyewe unaweza rudi kwa mtandao na ukuwe uko bado strong.
eh,
So nikamleta tukaishi kwangu, tuliishi kwangu sana for a long time, tukipangapanga mikakati, tulikuwanga watu watano kwa group. Hawa watu wote walihepa kwa sababu waliona Stevo amekuwa burden.
eh,
Nikamwambia Stevo bado we can make it. Kuna hata kipindi Stevo ali give up akasema, "Machabe, mi naona hatuwezi make. Wacha tujue vile tutafanya." Mi nikamwambia hapana, tuta make.
eh.
Wewe just give it time. So hiyo ndo time yenye tulipiga piga, tukapiga mambo, tukapiga mambo, tukaanza kidogo kidogo, tukatoa muziki, mambo ikaanza kushika shika hapo.
Ah, kabla tujafika hapo, before uhusiano wenyu na Stevo kutoka zile management ambazo alikuwa nao kitambo, zile zenye in public tunajua zilikuwa na vurugu mingi hata wakiachana.
Yeah. Yeah.
What was your relationship with Stevo akiwa na hizo management na you taking over?
Okay, hiyo time mi tulijuana na Stevo. Stevo alinipata nikiimba. Mi nafanya urban gospel. So hiyo time tulijuana na Stevo ni kipindi alikuja tukafanya na yeye collab, tukafanya music, tukairelease. Hiyo ndo time ya tulijuana na yeye akiwa I think na hii management ya mwisho. Yeah.
Na do you think your influence kati ya nyinyi wawili, with you working together, kila mtu amekuwa akigain influence yake from the other.
Yeah.
What was your experience with the influence from Stevo Simple Boy with your career in music?
Mi yenyewe siwezi complain kwa sababu Stevo ameniweka somewhere else. Ameelevate brand yangu imesonga juu. Amenisaidia in many ways kwa mimi kibrand. Unajua mi nilijua the more namfanya apate many brand asonge juu, ni the more pia mi ninasonga. So the more ninampush, the more ananipush pia. So for me my side, Stevo amenisaidia sana. Amesaidia brand yangu sana. Yeah.
Now are you working as his manager ama his artist?
Hapo tulikuwa tuna work. Okay, manager ni someone mwenye anaweza kumanage usifanye hii, fanya hii, fanya hii kitu, fanya hii. Na I think hiyo ndo nilikuwa nafanya. But in real sense mimi nilikuwa na work as a brother kabisa, yani as a brother. So I was beyond even manager. Juu manager ni mtu atakwambia shika hii enda kula, yeye bora amefanya vitu zako, umefanya online, hataki kujua vitu zako za ground. But sasa mimi nilikuwa nashughulikia Stevo kwa ground. Kwa ground zaidi. So I was more than a manager, I was even a brother. Yeah.
Now fast forward, leo tumeona umetangaza unataka kutoka kufanya kazi na Stevo Empire.
Yeah.
Utatueleza mbona unatoka huko?
Stevo tumework na yeye vizuri na all this time ya mimi kuwork na Stevo kitu imefail, hata before mimi kuwork na Stevo, kitu imefail Stevo ni mambo ya mapenzi. Na obvious hii kitu inatuvurumisha na yeye kidogo ni mambo ya mapenzi. So ukianza na Made in Kibera, Made in Kibera waliacha kuwork na Made in Kibera wakati Made in Kibera ilimuuliza unataka mapenzi ama unataka sisi? Yeye akachagua mapenzi. Akarudi Kibera. Wakati wa Fresh Barida unakumbuka walienda na huyo msichana akaweka video online sijui nini nini. Akaulizwa unataka mapenzi ama unataka kazi? Akasema anaenda kwa mapenzi. Akafall. So all three imekuwa ni mapenzi kufall kwake. Hata wakati tulianza kuwork na yeye nilimkalisha nikamuuliza, "Stevo, tell me the truth. Ni nini imefanya juu manager wote hawezi kuwa wabaya? Nini imefanya ufail?" Na yeye mwenyewe akaniambia kusema ukweli ni mapenzi.
Unaniget? So nikamwambia kama ni mapenzi, weka hold. Weka hold kidogo. That's why wakati alioa sikuwahi taka anyone ajue that Steve ameoa. Nilimweka chini ya ground. Na makosa yangu kubwa ni kuweka huyo msichana chini ya ground. Juu huyo msichana alikuwa anataka ajulikane na Steve. Na mimi nikamwambia Steve, the moment unaanza kuintroduce this lady, the moment brand yako unaanza kuiangusha again. So tupige kazi, wacha mapenzi kazi, ni mama wa kwako, acha akae nyumbani.
Kwa hiyo unasema Steve ni lover boy.
Yaani ni mtu ukimwambia I love you basi anything atafanya. Yeah.
Na utatuambia Steve alioa muda gani? Na huyu mke ambaye tunaongelea alikuja wakati gani?
Steve amekuwa na huyu mke for a year now, a year plus. So umejua hata kitu kikubwa zaidi ni huyu mke, mimi nimemkalisha chini nikamuuliza, wewe ni mke wa Steve, lakini hautaki kutambulisha Steve kwenu, hutaki ma brothers wajue, hutaki ma sisters wajue. So huyu ni mke, kitu ikafanyikia huyu msichana kwa hii nyumba, utasema nini? Na niliwakalisha wote nikawauliza, hata sister Steve aliwauliza the same. Kitu sahi ikafanyikia huyu msichana, utaeleza nini wa Kenya? You get? Kwa sababu nobody anajua uko na Steve hapa.
Yeah.
Wazazi wake hawajui. So
Wazazi wa msichana.
nani hawajui, mandugu zake hawajui. So unaishi aje na mtu? Are you getting? Steve anasema hataki, ukiuliza msichana anasema mamangu anachukia Steve, sijui hatutaki Steve, unaniget? So nikaona hii italeta balaa. Unaniget? That's why nilimwambia basi mambo yenu ya mapenzi yenu wache ikuwe kwa ground hivyo, sisi tupige kazi. So until sasa huyu msichana akaanza kufungia Steve kwa nyumba. Tuko na company yenye tunafaa tupige adverts zake. Bana hatupigi kwa sababu Steve amefungiwa kwa nyumba.
Yeah.
Naambiwa Steve kuja tuende tupige advert. Mke anachukua simu ananiambia Steve hatoki kwa hii nyumba.
So hivi tuseme mke wake amemkalia ama relationship yao iko namna gani?
Sana, kwa sababu yani mke wake ndiye anamcontrol kila kitu. Kila kitu chenye kinafanyika mke ndiye ana decide. Wewe enda piga na hii kampuni, hiyo achana nayo, hiyo fanya na hii, hii fanya achana. You get?
So sasa mke wake ndio anawaka kama manager wa Steve.
Yeah. So the thing kubwa zaidi ni that huyu msichana anataka amanage mpaka hizi account. Juzi tukienda Tanzania amenyang'anya Steve simu. Amebaki na simu, si tumeenda Tanzania. Whatever is imewekwa kwa tangu hiyo time mpaka wa leo, kitu imewekwa kwa status ya Steve ni huyo msichana anajiweka akidance, akifanya nini, akifanya nini, kuweka tu memes. Hiyo ni ya msanii.
Yeah.
Ni ya msanii, inafaa ikuwe ni mziki zake anasukuma, ni content zake anasukuma. Basi sasa ukijipost, what if sahii anajipost, hii ni status ya simu. What if sasa umpatie full account? Unaniget? Na sasa hiyo ndio anafightia anaitaka. Sasa amekoroga Steve mind, amechanganya Steve kabisa. Huyu msichana same same msichana amepigia ma companies tuna work nazo kazi. Mimi ni mke wa Steve, nataka many companies zime cut contract na sisi kwa sababu wanasema if you are working, mimi napigiwanga simu naambiwa we don't know who we are working with. Ni wewe, ni Steve ama ni mke wake. So we don't want to associate ourselves with that. Many companies zime terminate, Steve can testify that.
Okay.
Zime terminate kwa sababu huyu mke anaenda anachukua simu ya Steve, anaona hii ni sio wa hii kampani, anampigia. Unajua Steve nini nini, unaniget? So wale wana feel like why kama kuna issue si Steve anafaa apige simu. Mbona basi mke anapiga simu, basi mke hajulikani anywhere. Unaget? So ikakuwa like huyu anaanza mimi nikaona anaingilia sana. Anaingilia sana mpaka sasa sina ile time ya kupata time nzuri ya kumeditate what to do else. Mimi nikasema kuliko hii brand iharibike, acha mimi mahali nimeisukuma sukuma imefika iko sawa. Na Steve ni brand kubwa. Wacha aendelee kutoka hapo. Mimi wacha niendelee na muziki wangu, niendelee tu kufanya vitu zingine pia.
Haya. Na tukiongelea mambo ya Steve kukaliwa, do you think amekaliwa hapa kibiashara pekee hapa kwa usanii ama pia pale nyumbani anaweza kuwa amekaliwa?
Steve hana usemi wowote kwa mke wake. Mke wake ndio mwanaume kwa hiyo nyumba. Yeye ndiye anajua watakula nini, yeye ndiye anajua yani yeye ndiye ana control kila kitu. Steve hata simu yake kumpigia ni mke wake ako nayo. Yeye ndiye atachagua hii nita receive, hii siwezi receive. Unget? Yani mapenzi na controlling Steve vibaya sana.
Okay.
Yeah.
Na now that you have stepped out, what do you see as the future of Steve na akiendelea kucontroliwa na controliwa?
Yeah. Steve all through amefail kabisa juu ya mapenzi. Obviously anaweza fail tena, but siwezi omba that. Mimi naomba tu bado Wakenya wamsupport. Maybe hii mapenzi huyu mtu Atakaa hivi ipite, but Steve atabaki kuwa pale. Unaniget? Na chenye inaniuma is that Steve haezi endelea, but ataendelea tena, anarudi nyuma, anasonga mbele, anarudi nyuma, anasonga mbele. Unaniget? So of which sio poa. But sasa yeye juu decide hivyo, what can I do?
Na hivi mmejaribu kukuwa na kikao na yeye ama kutafuta watu wengine kuongea na wao?
Nimemuita, nimemuita not once, not twice. Ananiambia, "Machabe, hujanikosea, lakini sitaki kumeet na wewe," kwa sababu ya ile pressure anapata kutoka kwa mke wake. So ziko na message hapa, namwambia, "Steve, if kuna issue, mbona ukuje ukae na mimi uongee?" Hataki. So mimi nikasema fresh basi.
Na upande wa familia yake, kuna watu wanajaribu kumsaidia?
Familia yake tumekaa, hata tulikuwa tuende kikao Sunday, hata leo usiku ndugu yake na sister yake wamenipigia, ni nini naona kwa mtandao? Si tulikuwa tumeagree mkuje Sunday kwa meeting to solve hii maneno. Mimi nawaambia mambo imeenda vile imeenda, kwa sababu wameenda kwa lawyer, wanasema mimi nimewanyima vitu zao, of which is a lie. Kuna tu watu wanasukuma hizo vitu za uongo kabisa online. Mimi nikasema basi kama ni hivyo, acha tu ikae. Mimi sitaki kujiassociate mahali na feel like niko compressed. Mimi sitaki. Na mimi I know with my heart, najua how much I struggle hata kutafutia Steve brands za kufanya nazo kazi. Najua vile na struggle. So mimi nilisema is okay, nyinyi fanyeni vile mnataka. Yeah.
Hapo awali tuliona wakati ambapo Steve alikuwa akiachana na managers wake wengine, kulikuwa na vita za accounts, kurudishiwa accounts, afungue accounts mpya. Je, wewe mumejadiliana vipi kuhusu accounts zake?
Account za Steve, I can confirm that mimi siwezi kaa na account za Steve. Na account zake haziwezi haribiwa in any way. Mimi account za Steve ziko clean, ziko na yeye, atakuwa tu safe nazo. Vitu zake za Steve zote zitakuwa, mimi sitaki anywhere, niko na account zangu mimi zenye zinanisumbua. So si anything ya account za Steve mimi no. Account zake yeye mwenyewe atakaa nazo, afanye vitu zake tu. Mimi sitaki ati nikuamilia account, siko hapo.
Na sasa wewe kama Machabe, sasa umeachana na Steve. Where are you headed to as an artist? Ama pia unafikiria kuanza kumanage wasanii wengine?
Nikiwork na Steve, nilikuwa na other artists kama Shekina Karen, and get. So obvious tutaendelea kusukumana na wao. Mi pia nitaendelea kusukuma muziki wangu. Yani life ni normal tu. Unaniget? So Steve akijiondoa haimaanishi that hata muziki itakufa. Because hata hao wengine pia wanasonga, mimi pia muziki yangu inasonga. So mi namshukuru tu kwa sababu at least alinisaidia nikafika somewhere. Yes.
Na your trajectory in the gospel industry, unaona kukienda aje wewe kama Machabe?
Yeah. Mimi siwezi toka kwa gospel industry. Hapo ndio Steve alinipata, hapo ndo nimekolea. Na mimi niko tu kwa gospel, siwezi achana naye.
Pale kwa gospel tumeona kuna watu wanasema kuna vita mingi na siasa mingi ndani ya gospel industry.
Yeah.
Wewe imekupata?
Zimenipata sio moja, sio mbili, lakini sasa umejua ni changamoto za kawaida. Lazima tu upitie vitu kama hizo ndio. Unajua jua haikujagi rahisi, inakujanga, giza inakuwa refu, alafu jua inatokea. So ni kawaida, vita ni kawaida. Na vita ni part ya kuonyesha that you are making some progress. Yeah.
Na in future do you expect that wewe na Steve mtakuwa na kikao mzungumze haya yaishe?
Mimi kusema ukweli sina beef yoyote na Steve. Na sina ubaya wote na Steve. Steve akikaa mapenzi yake ikitulia, anitafute, tutaongea tu. Unaniget? Mi sina beef yoyote na yeye, kwa sababu najua hatujakosana, hizi ni forces. Unaniget? Na zinampush yeye kufanya vitu zingine. So labda wakishaenda wafanye wasaidike vile wanataka ama wafanye vile wanataka, atajirudia into senses.
Mapenzi ikisumbuanga Stevo Simple Boy.
Yeah.
Wewe mapenzi nakupeleka vipi?
Ah, mimi hapana. Mimi nimeokoka, napenda sana Bwana Yesu. For now I'm choosing Jesus. I'm working for Jesus.
Unajua pia mapenzi na ndoa imeapproviwa kwa Biblia. Kwa hivyo ukituambia umeokoka,
Ni kweli, ni kweli, lakini at the right time.
kwa hivyo sahii hakuna mtu na unaona akikuja hivi karibuni.
Yeah. For now wacha ni serve God kwanza.
Very nice.
Yeah.
So kwa watu ambao wanapanga kumanage Stevo Simple Boy, mtu anaweza kuwa akitaka kuwork na yeye, utamwambia vipi?
I wish them success. I wish them success. Let them do whatever they can do. Wajaribu pia. Mi nilijaribu mahali nilifika, pia wao waendelee hivyo hivyo tu. Bora wa succeed.
Na any project we should expect from you?
Not sijapangia, but any near soon nitaachilia kakitu.
Pale Tanzania kuna yenye mliacha mumetengeneza?
Tuliacha moja na Good Love.
At good luck.
Good luck.
Good luck. God's Becky, si ndio? Umejua Chief Goodlive amekuwa rafiki yangu sana. Sasa that's why namuongea sana. So kuna hiyo moja ndio nakwambia iko anytime soon nitaiachilia. Yeah.
Kwa hivyo na hakuna project ambayo mmeacha pending na Steve?
Zipo but zitakaa tu pending kwa sababu kama kuna issue unajua huwezi release ngoma. Zitakaa tu pending bado.
Machabe. Tumesikia ukizungumza kuhusu Stevo Simple Boys Empire. Je, kwanza kabisa hii Steve Empire ni label ama ina work vipi?
Empire despite mimi maybe kuondoka pale, Empire itaendelea. Kuna wale wasanii wenye maybe nilikuwa nimeshikilia hapa na pale, mi nitawashikilia on my own. Nitajaribu vile nitawapush pia hapa na pale kama itawezekana hivyo hivyo. Mungu najua atatusaidia. Pia kuna foundation tulikuwa tumefungua, still itaendelea kurun. Bado tuna enroll students, hizo hazitasimama sababu hizo ni project za kusaidia wananchi. Na hizi idea zote ni mimi nilikuja nazo, so lazima tu zitaendelea, na kuna ile contract ya work on that bado itaendelea tu kuwork, zitaendelea tu, kila kitu kitaendelea normal. Maybe kitu ita change ni management. Yeah.
Kuna zile project ambazo mlikuwa nazo pale ndani, kama last time mlizungumzia mambo ya mihadarati.
Yeah.
Je, zile project mnazipangia vipi?
Bado zitaendelea tu, tutaendelea kusukuma hiyo. Unajua ilikuwa ni kusukuma mambo ya vijana waache mihadarati, tuwapee free education. Bado hiyo tuta give up. Mimi on my side bado iko intact sana na bado nitaiendelesha tu. Yeah.
Na pale Steve Empire kulikuwa na wasanii wengine isipokuwa Steve na Machabe?
Yeah, wako. Sio nimekuambia kuna wasanii bado na support. Kuna kama huyo Shekina Karen bado nitaendelea kumsupport. Kuna wengine wawili watatu wenye bado nitasukuma tu. Tutaendelea kusupport mahali naweza. Juu at the same time pia mimi naendelea kusukuma muziki wangu. Yeah.
Asante.
Yeah.
Haya, tukimalizia, nataka umpe Steve ujumbe.
Kitu naweza kuambia Steve is that life sio vile easy as you think. We mwenyewe unajua Steve, hata kupata hizi brand vile ni tabu. We mwenyewe unajua vile tume struggle na wewe. We mwenyewe unajua how hard kupata hii kazi iko. Lakini sasa juu umechoose mapenzi is okay. Wewe wako vile utawak. Me I'll wish you very well. Na mahali utakwama, come to me, tutaongea, to solve, tujue vile naweza kuboost. But I really wish you success. Mambo yako inyooke, Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.